Zanu, unatoka na light.
Abe. Ndio.
Hakikisha huko unakoenda, hakikisha uko karibu naye. Hakikisha siandike chochote wala sisome vitabu.
Sawa.
Si unajua ni tatizo la macho?
Ndio.
Haya, kuwa makini.
Haya.
Light, unasema unaenda kutembea.
Abe. Ndio mama.
Hakikisha usisome vitabu wala usiandike chochote. Unajua una tatizo la macho.
Ndio najua na matatizo, lakini mimi nikiangalia sina tatizo lolote.
Tatizo unalo kwa sababu daktari tayari amesema una tatizo la macho.
Wewe ukiangalia mimi na tatizo la macho.
Mimi ninavyokuona macho yako mazuri kwa nje, sijajua kwa ndani, ndio maana daktari alikwambia kwamba una matatizo ya macho.
Mama wewe si unajua kipaji changu ni hicho cha kuandika story.
Ndio, unapenda kuandika story mwanangu, ndio maana nakuhangaikia ili uwe mzuri. Ukishapona macho unaendelea na shughuli yako vizuri.
Wewe unaamini tu hao madaktari wanataka wakule hela zako wapite hivi.
Naweza nikawaamini kwa sababu wao si wataalamu. Sababu wao wamesoma kuliko sisi. Walivyokupima wakasema una tatizo la macho. Tungekuwa tunaelewa hivyo tungekutibu si wenyewe nyumbani. Lakini kwa sababu hatuwezi ndio maana tumekupeleka hospitali. Kwa hiyo tuwe makini na wewe, utakapomaliza matibabu utaendelea na kazi yako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Najua unapenda sana hiyo kazi mwanangu, lakini na ndio maana jitahidi ili uwe mzima, si ndio mama?
Sawa, ile usiamini sana hao madaktari.
Malenga, wasichana wanasema wanataka wakatembee.
Mambo bosi. Haina shida bosi.
Wapeleke sehemu anayetaka na kuomba uendeshaji wako wa gari.
Ndio.
Endesha gari kwa makini, kuwa makini na kazi yako.
Kuhusu hilo la usalama barabarani yani usiwaze nalo kabisa. Nitawapeleka na nitawarudisha kwa usalama. Mimi ni dereva mzuri ambaye nina leseni yangu tena kubwa tu. Kwa hiyo masuala ya barabarani yaweza kanipa shida. Na nitaenda jinsi inavyotakiwa, nitazingatia mambo ya usalama barabarani.
Basi hamna shida.
Sawa bosi, nashukuru.
Muwe na safari njema, alafu pia muwahi kurudi.
Sawa bosi.
Lakini mama yako si alikukataza kuandika stori kutokana na tatizo la macho?
Lakini dazani, wewe ukiangalia mimi hapa na tatizo la macho. Mimi najua mamangu hataki nifanye hii kazi kwa sababu anaona kwamba hii kazi ni ngumu. Na uamini kama mimi naweza nikaandika story nikaiuza na ikauzika. Na hamna kazi ya sanaa ambayo ni rahisi, kwa sababu anajua mtoto wake nikiingia huko, anajua mtoto wake nitaenda kuteseka. Pia kingine, mimi napenda sana hii kazi, anapenda sana kuandika story au hujui hili.
Light, mtoto wa bosi. Kumbuka mama alishakukataza kusoma hivi vitabu pamoja na kuandika hizo stori zako. Sasa unavyozidi kusoma ama unavyozidi kuandika unaharibu macho. Kumbuka wewe ni mgonjwa wa macho. Halafu kitu kingine utatukosesha si kazi. Kwa hiyo unatakiwa uache hizo, sio uendelee kuandika. Unanielewa? Unatakiwa uache hizo habari zako za kuandika pamoja na kusoma hizo stori zako. Kwani ukishapona utafanya tu mambo yako unataka kufanya. Mama yako hana nia mbaya na wewe. Isipokuwa tu wewe mwenyewe unataka kujaribu. Je, ukiwa kipofu?
Kama muamini kama mimi nimeshaandika story na nimemaliza, njoeni muone, niwasomee na muhakikishe mwenyewe kwamba ni story moja nzuri sana.
Sasa utasomaje wakati wewe ni unaumia, unaugua macho?
Njoo uone uhakikishe mwenyewe. Mimi nitawasomea story jinsi ilivyo, na mkipenda mtaniambia ni nzuri au mbaya. Nimeiandika mimi mwenyewe nikiwa hivi hivi na macho mabovu, na nitawasomea.
Nasema hivi, kuanzia muda huu na saa hii, siku hii ya leo, sitaki kuona tena hapa, sawa?
Kibi, tumekosea nipo tupie mabegi nje. Sababu ni nini haswa?
Nataka kujua sababu. Nauliza, mnataka kujua sababu? Nauliza, mnataka kujua sababu?
Ndio Kibi.
Kama mimi ndo niliwafuata nyinyi na mimi huyu ndo nawaacha nyinyi. Sijui mmenielewa.
Hapana. Kumbuka tumeishi na wewe muda mrefu. Sasa hivi hapana, huwezi kutufanya hivi. Huwezi. Kumbuka ulikotutoa. Kumbuka tulikotoka Kibi. Leo kirahisi tu unatufukuza kweli? Sababu ni nini?
Naomba tusikilizane. Sina muda wa kupoteza kuanzia sasa hivi, sawa? Kwenye dunia hii kila chenye mwanzo, narudia tena, kila chenye mwanzo, narudia tena, kila chenye mwanzo huwaga hakikosi mwisho, na mwisho wenu na mimi ndo leo hii. Nafikiri mtakuwa mmenielewa.
Kumbuka tumeishi na wewe.
Kwa muda mrefu, sasa hivi unatuacha. Kweli?
Mnasemaje? Tumeishi muda mrefu eh?
Kibi.
Tumeishi muda mrefu sio?
Kibi. Kibi. Au kwa vile tujakuzalia watoto ndo maana.
Naomba tusikilizane. Sina muda wa kupoteza. Mtaondoka hamuondoki?
Kibi, mimi hapa siondoki.
Hamuondoki?
Leo kirahisi tunatuacha Kibi. Haiwezekani, haiwezekani Kibi.
Narudia tena, hamuondoki?
Ndio. Kumbuka tulikotoka sisi na wewe.
Ah. Narudia tena, hamuondoki? Sasa naingia ndani.
Mimi siondoki Kibi, siondoki.
Kibi hapana, si hatuondoki.
Nauliza, mtaondoka hamuondoki? Eh?
Kibi mimi si.
Mnaondoka hamuondoki?
Kwani sisi tumekufanyia nini mpaka tufukuze?
Mna viburi eh? Naingia ndani. Naingia ndani. Narudia tena, naingia ndani. Nikirudi, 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 sitaki kuwaona. Narudia, sitaki kuwaona. Nitakachowafanya hamtakamwamini macho yenu.
Ah, shemeji zangu. Vipi? Mbona na mabegi ya sasa hivi?
Shem Juma.
Eh?
Habari.
Salama. Mbona na mabegi tena?
Yaani huko tulipotoka sio kwema kabisa.
Sio kwema kivipi na mnatoka nyumbani mkiwa kama shemeji zangu?
Nadhani unamuelewa rafiki yako Kibi.
Kibi namfahamu vizuri.
Ndio huyu huyu Kibi unamjua wewe. Ametutimua, katoka huko ndani makelele, fujo, mabegi katurushia, tunamwambia sababu ni nini hata hatuambii sababu.
Yaani awatimue tu hivi hivi bila sababu.
Sisi hatujui chanzo ni nini, tukimuuliza hasemi.
Yaani huwezi amini, katutimua, hataki hata kutuona. Yaani hapa tulipo hata tujui tunaelekea wapi.
Hajatuambia sababu ni nini.
Yaani mtu awatimue tu bila sababu yoyote, na ni wote wawili, si mmoja, wote wawili.
Ndio.
Basi aya, tukae basi chini hata tuongee ili tujue hata sababu ni nini. Hataki. Hata tunashindwa hata tufanye nini. Naomba tusaidie.
Mimi ni rafiki yangu sana Kibi. Shemeji zangu, labda niwaambie kitu kimoja. Yule jamaa shauriki. Na nina imani akiamua jambo lake hahitaji ushauri wowote.
Shemeji, tuko chini ya miguu yako. Tunaomba utusaidie ukaongee na Kibi. Wewe ni mwanaume mwenzake, huenda akakuelewa.
Nyie ni shemeji zangu na ninawapenda na ninawajali. Ila Kibi hashauriki. Mimi imani hiyo ninayo. Labda tusubiri tu kudura za Maulana, kwa sababu naye ni mwanadamu, inaweza ikaja ikatokea. Pia isipotokea, inshallah.
Tufanye nini sasa?
Labda muende hata kwa wazazi wake, huenda akawasaidia, ila kwa mimi ushauri wangu ndio huo.
Yaani shemeji, hatumjui ndugu yake na Kibi, hatujui wazazi wake. Hapo unapo tunatujua hata twende wapi. Tumeshachoka shem, tunakuomba ukatusaidie.
Mimi nashindwa kumshauri Kibu kwa sababu namfahamu.
Sawa Shem Juma.
Sawa Shem. Shikamoo shangazi. Shikamoo shangazi.
Marahaba, mjambo?
Jambo.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Vipi na mabegi hayo?
Yaani shangazi, wewe acha tu. Yaani hapa tulipo tumechoka hatari.
Kwa kweli shangazi yetu tuna shida sisi.
Tatizo nini tena?
Shangazi, shida tulionayo sisi, huyo mume wetu Kibi nadhani unamfahamu. Katufukuza, hataki hata kutuona. Yaani sababu hatuelewi ni nini, ametutupia tu mabegi anatuambia tuondoke.
Poleni sana wanangu.
Shapoa.
Kwa hivyo mmechukua ushauri gani au mmechukua jukumu gani labda?
Niko tunaomba kama wewe ni shangazi yetu kwamba uweze kutuhifadhi japo kwa siku mbili tatu hizi, maana hatuna sehemu ya kwenda.
Kweli shangazi, wala hata siku mbili tatu ili tuone suluhisho.
Wanangu, kama mnavyonielewa, mimi nina chumba kimoja tu na kazi yangu mnavyoiona ni ya mkaa. Sina pa kuwahifadhi. Mimi labda ushauri wangu ni wapeni wanangu, muende polisi mkashtaki au kwa mwenyekiti, kwa sababu siku zote sheria huwa inafuata mkondo wake. Watu wakiachana lazima sheria ifuate mkondo wake, mpewe haki yenu, maisha mengine yaendelee. Huyu mume wenu pengine amepata mwanamke mwingine, ndio maana anawafanyieni visa, achaneni naye.
Yaani shangazi, hapa sisi masuala ya polisi hatutaki kabisa kuyasikia, mara sijui kwa mwenyekiti. Sisi hapa tunataka turudi kwa Kibi. Huko polisi kwa mwenyekiti ni kucheleweshana tu shangazi, kwa sababu bado tunampenda na tuko tayari kuachana naye.
Kama nyinyi bado mnamhitaji basi ondokeni, mimi sina ushauri mwingine. Labda kama mnahitaji chakula niwapikie mle, lakini ushauri mwingine zaidi ya hapo sina.
Shangazi, sio ugali wako hata hatutaki. Sisi tunamtaka Kibi. Shangazi, hata utuelewi. Sisi tunaenda kama umeshindwa kutusaidia.
Basi haya, nendeni, safari njema. Kama bado mnamhitaji nyie ondokeni, nyie hata msinitimbe.
Aya, sisi tunaenda shangazi.
Haya, kwa herini bwana. Haya, nendeni.